Uwe na imani, ili tukuhesabu kwamba una imani, ni lazima tuone vitu vyote vimekatika kwenye maisha yako, alafu tuone msimamo wako na Mungu ukoje. Sio vitu bado vipo kwenye maisha yako alafu unajiita mtu mwenye imani. Wewe utakuwa sio mwenye imani kwa sababu unaviona vitu mbele yako. Mtu mwenye imani anatuambia hapa kwenye bahari kuna njia na hatuioni hiyo njia, tunaona maji. Hiyo ndiyo imani. Imani haiji baada ya kuona vitu. Imani inakuja kabla hujaanza kuviona vitu. Unaanza kutengeneza picha ya rohoni, picha ya kwako ya maisha ya miaka 20, 30, 40, 50 baadaye. Ukiwa hapa leo, ukiwa bado haujaviona hivyo vitu ambavyo Mungu anaviachilia kama ahadi kwenye maisha ya kwako, vikija kutokea, usituambie hiyo ni imani, hiyo itakuwa sio imani. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeshaviona vitu. Kwa hiyo shughulikia hali yako ya kiimani ndani yako. Kwanza, imani yako binafsi na Mungu ikoje? Unamwamini Mungu kwamba kwenye bahari anaweza akatengeneza njia kama alivyofanya kwa wana wa Israeli, na ukawageukia kundi kubwa ulilo nalo, ukawaambia msiogope wanafamilia, kwenye hii hali ngumu tunayopitia kwa sasa, Mungu amefungua mlango mkubwa wenye kufaa sana. Wanakuuliza huo mlango uko wapi? Unawaambia hata mimi mwenyewe sijauona, lakini kwenye imani nimeshaona huo mlango. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.